Tutakuwa tuna historia ambayo tumekwenda kuiandika. Kwa hiyo watu wote tuliopo huku, wote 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 tukae katikati hapa. Picha yetu moja, video moja itaishi milele. Tutaandika historia kubwa. Mwenyezi Mungu atatusikia, tutapaza sauti, tutaonyesha kila dalili kwamba muziki. Simu yako utafanya ile jambo nilokuambia kabla ya mixing. Jambo nilokuambia ndio tunaenda kulifanya. Eh bwana, ukimya utawale. Tutachukuliwa video na Posha, atatupiga picha pia. Hii inaenda kuwa kumbukumbu kubwa, na hii ndio surprise kubwa ambayo tulioandalia kwa usiku wa leo. Na hesabu mpaka tatu, DJ ata play kitu. Moja, tusikilize kwa makini sana. Mbili, tatu, DJ.
Moyo wangu una maumivu makali sana. Kilio cha walio wengi kinatanda moyoni mwangu. Ninapata masikitiko makubwa ninapowatazama ndugu zangu walio na simanzi mioyoni mwao, kuwa neno kifo limekuwa likiwatisha katika nyuso zao. Nani anisaidie kuondoa maumivu haya moyoni mwangu? Kifo, kifo kweli hauna huruma.
Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kifo hakina huruma.
Ijapokuwa hakuwa na hela sana, ila aliona ni vyema anzishe studio ama rekodi lebo yake ili awasaidie wasanii, na hata hivyo akawa watu mwanzoni mwanzoni kuwa na studio na hata kuwa na lebo yake. Tunamkumbuka mtu kama Starboy, bado ni mnyama, mtu kama Davi Star, mtu kama Zax Foril, na kubwa zaidi mtu kama Rayvanny ametoka mikononi mwake, na huyu si mwingine ni Agrey. Ni Agrey. Ni Agrey Southside, mwanzilishi wa Southside Record iliyopo Makunguru. Alifariki dunia Juni 19 mwaka huu 2021 kwa kuugua kwa muda kidogo. Kwa hakika Agrey ni miongoni mwa watu waliojitoa kwa hali na mali kupambania mziki wa Mbeya, na hata akawa anajiita Babu Tale wa Mbeya. Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi. Amin. SDP Updates kupitia makala hii fupi tunatoa heshima zetu kwa yote aliyofanya katika kukuza mziki wetu wa Mbeya. Mungu amsamehe makosa yake. Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi, mbele yake nyuma yetu. Amen.
Yes, turudi tukae.